In January.
Na waziri wa afya Aden Duale amethibitishia shirika la dawa barani Afrika ama kujitolea kwa Kenya katika kudhibiti usawazishaji wa bidhaa za matibabu ili kufanikisha uhuru wa kujitawala wa sekta afya barani Afrika. Akizungumza kwenye kongamano la sayansi kuhusu kanuni za bidhaa za matibabu barani Afrika, Duale alisema usawazishaji utasaidia utengenezaji wa bidhaa hizo kwa kiwango kikubwa, kuboresha biashara ya bidhaa hizo baina ya mataifa ya Afrika na kupatikana kwa bidhaa salama na za kiwango bora. Ilibainika kwamba janga la korona lilianika mataifa ya bara la Afrika kuhusu hatari ya kutegemea uagizaji wa dawa za matibabu kutoka ughaibuni, shinikizo likitolewa kwa bara la Afrika kujitegemea katika utengenezaji wa chanjo na bidhaa nyingine za matibabu.
Coming back home, the Kenyan Fifth Administration has organized its health ambition around four pillars. The health digital superhighway that exists in our country today is linking the identity of our patients. It links to our clinical records, to our supply chains, and it gives us a real-time analytics. And this assures us as a country affordable, quality-assured products that reaches our citizens at the last mile. It anchors resilience, it stabilizes our prices, and it ensures continuity of care.
I think we also need to be able to expand into regulating algorithms, regulating medical health apps that are out there, regulating AI solutions when it comes to health, because that is what is happening right now, where people have ceased going to a doctor and just prefer to be able to go to a mobile app or to go anywhere else. And without having these to be regulated, we're looking at quite some dangers. But probably, as any other good politician, let's not also overregulate until we now diminish some bright minds that are going to be out there, out of existence.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji.